Naam, ni mara nyingine tena tumeweza kukutana bwana katika Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Mimi naitwa Ali Upuju. Leo kama kawa kama dawa bwana, tuko pande za Tabata. Tumekuja kusompa mtaa baada ya mtaa kuweza kuangalia kampeni yetu ya wana Kijiwe Mchongo na UTT AMIS, elimu yao inawafikia katika namna gani, au sivyo? Mimi nimekwambia naitwa Ali Upuju. Bwana, karibu sana na usitoke tuweze kuangalia elimu inawafikiaje watu, au sivyo? Mimi naitwa Ali Upuju, sijui mamangu naitwa nani?
Mimi naitwa Mama Tony.
Naitwa Future Code.
Nani?
Future Code.
Naitwa Amina au Mama Caribbean Dreadlock Points.
Naitwa Zakia au Mama Ikram.
Mimi naitwa Sara Sanga.
Sara Tanga.
Sanga, Sanga.
Ah, Sara Sanga. Okay.
Yeah.
Sarafina manake.
Yes.
Kama nitakuwa sijakosea, sio?
Yeah,
Haina shida, Sarafina. Ah, Sarafina, mimi nilikuwa nataka niweze kuuliza. Hivi ushawahi kufanyaga uwekezaji zamani ile katika namna ya kuwekeza kuweka hela kwenye kibubu? We najua Sarafina ni mdada au ni mama naweza nikasema. Mnachezaga vikoba sijui vya hapa na pale, si ndivyo? Huwa unafanyaga uwekezaji wa namna hii?
Nilifanya na pia kwa saizi wamama wengi wamejikita katika masuala ya vikundi mbalimbali. Aidha vikoba au kama chama cha mtaani mnajiwekezea wamama kwa habari labda kutoa miradi mbalimbali.
Nacheza vikoba kwa kipindi hiki, hakuna mwanamke ambaye hana vikoba kweli?
Kwa kipindi hiki?
Eh.
Wapo inawezekana wengine hawachezi.
Mkeo hachezi vikoba?
Wapo wengine inawezekana hawachezi.
Basi niko kwenye kikoba.
Hao wanacheza vikoba.
Eh.
Mama Ikram?
Hapana.
Wewe ucheze? Kabisa? Kwa nini? Kwa nini ucheze?
Sijaielewaga.
Hujaielewa?
Hapana, sijawahi ku vikundi vya vikoba kama vikoba sijawahi. Sijawahi.
Hujawahi?
Ndio.
Kabisa?
Sijawahi kabisa.
Kwa nini mama?
Sivielewi.
Yaani mama, kwa umri huu kabisa hujawahi kucheza?
Sivielewi kutokana na jinsi ambavyo unaona watu wengi wanalalamika, mara nimeingia kikundi hiki ilikuwa kizuri, lakini mwisho wa mwisho vinakuwa ni vitu vibaya, vinavunja mahusiano, maelewano ya watu, kati ya watu na watu, kati ya familia. Za unakuta mtu na mume wake wanaweza wakahitilafiana kwa ajili ya vikoba hivyo hivyo, kufilisiwa na nini.
Hiyo tunacheza sana tu.
Unacheza?
Sana tu.
Okay. Na unataka kuniambia wewe katika hiyo michezo una michezo mingapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi michezo kama minne hivi.
Michezo minne.
Minne.
Michezo ya kiasi gani na kiasi gani?
Kuna 10,000, 5,000, kuna wiki 100,000. Na kuna mwingine 20,000 baada ya siku tatu.
Okay. Na hiyo michezo unakuwa unacheza kwa ajili ya malengo yako lakini.
Kwa ajili ya malengo.
Na katika hayo malengo kuna yapi na yapi labda? Samahani lakini.
Mfano labda kodi.
Okay.
Ingine unacheza labda unahitaji kufungua labda duka jingine, unajua. Mwingine ajili ya kujaza mzigo, mwingine hivyo yani. Kwa malengo yanakuwa ni mengi, kwa hiyo kila mchezo una target yake. Yeah.
Na future katika hiyo michezo ambayo unakuwa unacheza, kunakuwa kuna changamoto za hapa na pale inakuwa zinatokea?
Changamoto zipo kwa sababu wanasema tunaaminiana wenyewe kwa wenyewe. Mshaelewa? Kwa hiyo Huwa hamna dhamana wenyewe kwa wenyewe.
Yaani huwa hamna dhamana.
Kwa hiyo ikitokea mtu akifanya ujanja ujanja, huna pa kumpeleka kwa sababu huyo mmeaminiana wenyewe kwa wenyewe. Umeona? Ikitokea labda kijumbe kacheza na hela, kwa hiyo hiyo unasamehe.
Kwa maana yake inakuwa kama design fulani na kwa sio sehemu salama. Na ndio maana mnaocheza mnakuwa mnaaminiana kweli kweli.
Kwa sababu hapo unakuwa kwamba una risk tu kwa sababu unakuwa hujui, yaani kama umerisk tu. Kwa hiyo unacheza tu, yaani ikitokea la kutokea inabidi ukubaliane nalo.
Changamoto mojawapo ni kwamba ukiingia kwenye kikoba ambacho vikoba vya mtaani ambavyo havijasajiliwa vingine, tunadhulumiwa hela.
Acha.
We, acha kabisa.
Ushawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT AMIS? Hii hapa. Ushawahi kusikia?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kusikia?
Sijawahi kuisikia.
Kabisa.
Sijawahi kuisikia.
Hiyo naisikia sikia, lakini bado sijaifuatilia sana.
Unaisikia sikia?
Naisikia.
Lakini hujajua inahusiana na nini?
Sijajua inahusiana nini, lakini naisikia tu.
Nilishawahi kuisikia kwenye kikoba chetu tulichokuwa nacho sasa hivi. Lakini yani mwalimu wetu aliongelea kwamba tunatakiwa tuende tukasikilize, yani baadhi yetu kwamba tujikusanye tuende UTT, tuende tukajifunze kujua ni namna gani tunaweza kuendeleza kikoba chetu vizuri na namna gani tunaweza tukapata hela zaidi.
Acha bwana.
Ehe.
Yeah, UTT nipo, naisikia na nipo.
Yaani sio umeisikia, upo.
Nipo yani.
Kabisa.
Sikia tu no.
Umefungua wewe?
Yani nimefungua Wekeza Maisha.
Okay.
Katika huo mfuko wa Wekeza Maisha kwa sababu ni mama ambaye na ndoto na natembea na future ambayo natamani kuona watoto wangu wanafika mbali. Sitaki kuwa mzazi yule ambaye Kwamba nimezaa watoto baadaye nije niteseke nao au wapate tabu, no. Kwa hiyo nilipokutana na UTT AMIS, mimi nikaingia katika mifuko yao, nikachagua mfuko nikaona mzuri, nikaupenda, wekeza maisha. Kwa hiyo nikawekeza maisha kwa ajili ya watoto wangu baadaye watakapotaka kuja kusoma au maendeleo ya kitu chochote wasipate tabu. Kwa hiyo ninawekeza maisha ya watoto wangu baadaye.
Yeah.
Sasa acha mimi niweze kusanua future. UTT AMIS kama unavyoona gamba hapa, au sivyo? UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha. Inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Ni taasisi ya serikali, sio taasisi za watu binafsi. Wamekaa watu wameona jamani tufungue kitu fulani, hapana. Inajihusisha na masuala ya uwekezaji kwa ajili ya mtu ya malengo yake ya baadaye. Unawekeza pesa yako kwa ajili ya malengo ya baadaye. UTT AMIS, mtu akuweza kujiunga, wewe unaweza ukafungua UTT AMIS kwa ajili yako. Mimi Amina Shabani Abdallah, Ushafahamu? Ni wewe kama wewe. UTT AMIS unaweza ukaifungulia duka lako. Ukasema mimi ninachokipata hichi nawekeza kule kwa ajili ya duka langu tu. Huyu mama Ikram anaweza akamfungulia Ikram UTT AMIS kwa ajili ya malengo ya nini? Ya baadaye, kwa ajili ya shule, umeelewa, ada. Anaweza akamfungulia kwa ajili ya masuala labda kesho na kesho kutwa kuna labda afya hivi nini, mtoto amefanyaje nini, kuna hela kule ya Ikram ipo. Mimi labda niweze kukupa utofauti wa UTT AMIS na hivi vikundi vingine ambavyo kwa mfano kama wewe unavyocheza. Ukiwa unawekeza katika ile hela yako labda mathalan ya 100,000 mwisho wa mwaka, si ndivyo? Miezi 12 maana yake unapokea
Okay, kwa 100,000 kwa mwezi au unapokea 1,100,200.
kwa mwezi milioni 1 na 200,000, si ndivyo?
200,000, ndio.
Maana yake unapokea hela taslim, hamna kinachoongezeka.
Ile ile lako ambayo hamna kinachoongezeka.
Lakini kwa UTT AMIS mwisho wa mwaka unapata faida ya 12%.
Ndio.
Sio, unanielewa future?
Hapo nakupata.
Mathalan mfano wewe unawekeza 100,000 kila mwezi, mwisho wa mwaka una shilingi ngapi? Milioni 1, milioni 1 na 200,000.
200,000.
12% ya milioni 1 na 200,000 ni 120,000.
120,000.
Hiyo ni faida ambayo unaipata wewe kupitia ule uwekezaji wako.
Kutoka kwenye
Sio, unanielewa?
nakupata.
Vile vikoba vyenu kuna asilimia yote ambayo inaongezeka?
Hamna asilimia zaidi, ni hela yako ile ambayo umeweka ndio hiyo utakopokea.
Au unaweza kukuta saa nyingine kijumbe nao akaweza?
Akicheza ndo basi tena.
UTT katika sifa zake anaweza akajiunga Mtanzania, asiyekuwa Mtanzania, taasisi za serikali, zisizokuwa za serikali, umeelewa, mashirika ya umma, mtoto mdogo unaweza kumfungulia UTT. Yaani upo kwenye vikoba afu kwa nini UTT?
UTT kwa kweli sipotezi. Yaani niko UTT kwa sababu inaona faida yake, kwa sababu nipo kwenye vikundi naweza nikaweka pesa, nikaipata ile pesa yangu niliyoiweka.
Okay.
Lakini utofauti wa UTT, UTT unaweka kitu ambacho kinakupa faida. Yaani inazaa. Yaani nikiweka ndani ya mwezi nikienda kuangalia salio langu limeongezeka. Lakini kwenye vikundi nitaweka 50,000, nikija kuvunja nitaikuta 50,000 yangu. Kwa hiyo ndio utofauti.
Unaiona utofauti wa vikoba hivi vingine na UTT?
Nimeielewa. Nimeshaelewa. Nilikuwa najiuliza ni nini, afu nilikuwa yani nilikuwa natamani nijue kweli kwa ujumla, lakini sikuwahi kupata nafasi. Nitamani nimuite mwalimu anieleweshe vizuri, lakini sikupata nafasi
Unakumbuka mwalimu alivyoambia katika kikoba kwamba inabidi twende tukapate elimu na UTT, alafu mwisho wa siku tujue jinsi gani ya kupata
ya kupata yani hela zaidi.
hela zaidi. Hela zaidi umeiona hapo umeiona?
Nimeshaiona tayari. Nimeiona,
Amina, usiseme umeiona kumbe hujaiona kabisa.
nimeiona vizuri sana, kweli kabisa.
Kwa hiyo unakubaliana na ile kauli ya mwalimu kwamba jamani inabidi tukajifunze UTT ili tuangalie namna gani ya kikundi chetu, kikoba chetu kiweze kupata hela.
Ni kweli.
Sio, umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
UTT ni sehemu salama na ni kwa sababu hii taasisi iko chini ya mkono wa serikali. Kwa hiyo ninaamini Wizara ya Fedha ya.
Kupitia Wizara ya Fedha.
Kwa hiyo ni sehemu salama ambapo najua fedha yangu ninapoiweka nina imani na UTT, nina imani na ninachokifanya, na amani, yani nina amani nacho. Yani si hata kama nikisikia fununu lakini no, najua iko sehemu salama ya. Kwa hiyo ndio maana naipenda UTT, naipenda sana, imenufaisha.
Ofisi zetu sisi ziko Posta, jengo la Sukari House, kama ushawahi kulisikia au ushawahi kupita Posta. Lakini vile vile unaona Posta kwenda ni mbali. Branch yoyote ya CRDB Bank, wale sisi ni mawakala wetu. Ukiingia tu pale, ukienda benki, maana yake unaweza ukaambia jamani, mimi nimekuja nataka nijiunge na UTT AMIS, naombeni fomu. Wanakupa pale maelekezo yote mama.
Sawa sawa.
Faida ya UTT AMIS nini?
Faida yake kwanza, hela kwanza inakuwa iko sehemu salama ambayo umewekeza.
Okay.
Cha pili, kuna asilimia ambayo kama kwa mwaka asilimia 12 unaipata, na nyingine pia kama faida.
Kama faida.
Na asilimia nyingine, faida nyingine kwamba unaweza kuwekeza hela yako labda ndani ya miezi 6 ukawa na uhitaji wa ile hela, unaweza kwenda kuchukua na pamoja na ile faida iliyoingia pia unapata.
Unaweza ukaichukua. Au sivyo?
Tuache zile zama za kipindi hicho kwamba oh, siwezi kwenda kufungua katika vitu ambavyo vinajitokeza saa hizi, yani taasisi mbalimbali zimekuwa utapeli au nini, no. Kwa sababu hata kwenye haya mavikoba tumekuta tunatapeliwa. Kwa hiyo nataka nimwambie mfanyabiashara, uwe ni mama, hata kama unafanya biashara ndogo, no, UTT ni sehemu nzuri sana ambayo itakutoa chini na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ninataka kumwambia Mtanzania yote atakayenisikia, anayenisikia, aje UTT awekeze, ni sehemu salama. Na wafanyabiashara wengi sana, wamama wengi sana, mabinti wengi sana, vijana wengi sana wamekuja UTT. Kwa hiyo nawakaribisha kwa kweli.
Naamini katika familia yenu kuna baadhi ya watu ambao tayari nao umeweza kuwashawishi kuja Au sivyo?
Ya, ndio wapo. Wapo, yani wapo.
Shemeji naye umefungulia?
Ya, yani ndio kwanza natamani tuongeze mifuko mingine.
Mifuko mingine.
Ya, yani tuongeze tena, tufungue tena kama kutoka katika hiyo wekeza maisha tuingie katika mfuko mwingine.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imetufikia.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Naam, ukweli ni kwamba elimu ya UTT AMIS inaweza kuwafikia katika namna kubwa kabisa wananchi. Kama unavyoona kupitia Kijiwe Mchongo na UTT AMIS umeweza kuweza kuwasikia. Kuna baadhi ya wananchi walioweza kusema wanaifahamu vilivyo UTT AMIS ni nini na faida zake ambazo wanazipata mwisho wa mwaka huwa wanafaidika nazo vipi. Kuna baadhi ya watu ambao walioweza kuwa na maduka madogo, lakini kesho na kesho kutwa zile faida ambazo wanazipata na UTT AMIS waliweza kusababisha kuja kufungua maduka mengine. Na wale ambao walikuwa hawafahamu kabisa UTT AMIS ni nini, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasikia tu bwana UTT AMIS, UTT AMIS, lakini kutokana na Kijiwe Mchongo na UTT AMIS tumeweza kuswampa mtaa baada ya mtaa, tumeweza kuwapa elimu, lakini wameweza kutoa ahadi zao na kusema kwamba wakitoka hapa wanaelekea moja kwa moja kujiunga na UTT AMIS. Mimi naitwa Ali Upuju, kama kawa kama dawa, na kusisitiza wewe ambaye unatazama sasa hivi kupitia mitandao yetu ya kijamii, hasa usisite kucomment uko wapi Kijiwe Mchongo na UTT AMIS tutaweza kukufikia. Mimi nawashukuru sana bwana, tukutane next time, au sio? Ali Upuju, bye bye.